Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo siku imeenda vizuri, lakini pia vile vile mashabiki wameonyesha kitu kikubwa sana. Tunashukuru kwao kwa kujitokeza, na hii ni ishara kwamba wao ni bora kuliko timu yenyewe. Wao ndo wenye timu, wao ndo kila kitu.
Antonio Nugaz, tumeona jezi mpya, lakini vipi kuna hata logo inakuwaje kuhusu logo?
Kwa hiyo logo ya
Tegemea mabadiliko ya logo ya Dar es Salaam Young Africans?
si tumezindua jezi. Sisi sio
Nini kilichosababisha jezi zichelewe kufika?
logistics ya janga la corona kidunia. Sisi jezi zetu hatutoi hapa hapa kama ambavyo wengine walikuwa nazo ndani zilikwama zamani, kwa hiyo wamekuja kuziresell tu, lakini sasa hivi sisi tumeleta jezi, mtaona quality yake na mtaweza kuona utakapoitumia, na ni jezi moja ambayo inakwenda kuwa jezi bora bara la Afrika. Kwa hiyo mashabiki, wanachama na wapenzi wajue kabisa wanaenda kuiunga timu yao, na tumesema maduka ya GSM tu pamoja na Yanga, maduka ya GSM tu, mashabiki wa Yanga ndo wanunue.
Hii haiwezi kuathiri, kuchelewa kwa jezi haiwezi kuathiri manunuzi kwa mashabiki.
Haiwezi. Tuna mechi ngapi zilizobakia? Yes, msimu si ndo kwanza, mechi moja tu tumecheza mwanzo. Yes, na baada ya swala ya Ijumaa klabu ya Yanga zitaanza kuuzwa.
Lakini kunaonekana kuna usumbufu sana kupata jezi, na ulisema jezi zitapatikana siku hii ya leo.
Tumerecommend hivyo baada ya swala. Yeah.
Kwa nini umetokea usumbufu huu?
Ndio, si baada ya swala. Si kila mtu ana mipango. Huwezi ukazindua hapo hapo ukaanza kuuza, lazima zipangwe into size kwamba large, medium, extra large, XXL mpaka X4. Kipimo chetu cha mwisho ni Mwakalebela. Kipimo chetu cha mwisho. Yes.
Na mmeangalia vitu gani basi katika mauzo haya ya jezi? Kwa mfano wenzenu nyinyi mmesema inapatikana GSM tu, na bei zinakuwaje? Hebu labda waambie bei kwa wale ambao hawajui bei.
35,000 GSM Pugu Mall, GSM Sasani Mall, Max Aura Mall, Anta Sport Mlimani City na klabu ya Yanga kuanzia swala ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa leo. Bimanzilul wakti lazima ufanye hivyo. Yes.
Mashabiki wengi wamezisifia sana hizi jezi, wamesema jezi fulani hivi ambazo ni kali sana. Hebu wewe basi toa neno lako la mwisho kwa wapinzani, kwa sababu mashabiki wao wamesema jezi za wapinzani ni kama madela. Wewe unasemaje?
La mushaba fil istilahi baada fahmi maana. Huwezi kulumbana ama kupenya penya ukatafuta maana nyingine ukishajua maana. Waache waseme wao, mimi sipasi kusema, watasema wenyewe. Yes.
Asante.
Asante pia na asante kwa CLOUDSMEDIA na vyombo vyote na wengineo. Mungu awabariki sana. Thank you very much. Wape salamu.
Jina naitwa Hashim Anthony Mtonga, shabiki wa Young Africans, na nimekuwa shabiki wa kwanza kupata jezi ya Yanga. Nimeenjoy na nimefurahi kama shabiki, nimeona jezi ilivyo bora, naamini itakuwa pendezo kwa mashabiki wote. Tumeona jezi ilikuwa imerushwa hapa na El Saidi, watu wameigombania zaidi ya watu 7, lakini jezi bado naiona haina alama yote ya kuchanika. Ni jambo bora na jambo la kuenjoy kwa timu yetu kwa kutengenezea kitu kizuri. GSM tunawashukuru sana.
Tofauti wa jezi ya zamani na jezi hii mpya ambayo imezinduliwa leo ni upi?
Tofauti kwanza niseme la kwanza niliona mimi, jezi tumeona imevutwa na watu wengi hapa kipindi ilivyorushwa kugombaniwa, na bado haina kasoro yoyote ya kuchanika wala alama ya kuchanika. Hilo ni ubora wa kwanza. Wa pili ni aina ya uvaaji. Unaona unavaa kala zimeendana, nyeusi na njano, inakaa unapendeza sehemu yote unaenda nayo. Hilo ni jambo zuri na ubora wa pili.
Kwa hiyo baada ya kupata bahati hii wewe huwezi tena kununua jezi nyingine au utachangia tu Young Africans?
Hii nimenunua, sikuichangia Yanga, ila kwa niaba ya Yanga nipo hapa, ndio maana nasubiria tuone tupate muongozo wa kununua jezi nyingine, maana nipo tayari kwa kununua jezi nyingine, ndio maana mpaka sasa nipo hapa. Na dhumuni yangu ya kuja hapa kwa sababu ya kuja kununua jezi. Nimetoka mbali, nimetoka Msata mpaka kufika hapa kwa sababu ya kuja kununua jezi ya timu yangu ya Yanga, kwa sababu ndio shabiki ninaipenda. Na mwa bwana nifike kununua jezi. Kwa hiyo kupata hii so mwanzo wa mimi kuondoka, nasubiria jezi nyingine nitainunua kwa hela yangu hapa.
Unawaambia nini mashabiki wenzako ambao wewe tayari ushaona ubora wao nao wanataka kununua?
Mimi ninachowaambia mashabiki wenzangu waje kuisupport klabu kununua jezi. Jezi ni nzuri na bora na kila mtu ameiona jezi. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kununua jezi kwenye maduka yaliyopangwa na kuwekewa nani mlolongo kwa sababu kutoa hizi jezi. Jezi ni nzuri na ni bora, wajitokeze kwa wingi kununua, tunufaishe klabu yetu.
Unaweza ukakiri kwamba hii ndio jezi bora ya msimu huu katika timu zote za ligi kuu?
Na akili sio Tanzania, na akili ni jezi bora Afrika. Hakuna jezi kama hii tumeiona. Sio Tanzania, kusema Tanzania unakosea bwana brother, ni jezi bora Afrika.